Tangu stori za Kajala kuachana na Harmonize ambayo huku mtandaoni, Kajala ni kama amebadilika hivi, na nimekushangaa kuona haya maisha ambayo anaishi sasa hivi Kajala. Tulikuwa tunazungumza hapa Escort, tukasema kwamba huyu Kajala hatujawahi kumuona. Kajala ambaye anakula bata na kushare mavideo huku mtandaoni akionyesha kwamba ana furaha sana.
Hatari.
Sijui anasherehekea nini ama anafurahia nini, kwa sababu ameanza kuyaonyesha haya kipindi ambapo tayari hizi stories za yeye kubwagana ama kupigana chini na Harmonize zimekuwa kubwa sana huku mtandaoni. Na sasa hivi ni bata tu. Kajala si yule ambaye tumemzoea kwa haya matukio ambayo anatuwekea huku. Sasa leo ameweka videos kwenye Insta story yake ambazo zinamuonyesha amewasili Dubai, yeye pamoja na mwanae Paula, au sio?
Yeah. Yeah.
Kuna hii moja aliweka kaandika my home for 1 month, kwa maana ya kwamba hapa kwenye hii hoteli atakaa kwa mwezi mmoja, na amefikia kwenye hoteli maarufu na hoteli ghali zaidi Dubai, Burj Khalifa, hoteli ambayo watu wengi wakienda huko inakuwaga kidogo wanatusumbua sana mtandaoni.
Mwezi mmoja.
Nakumbuka Ben Pol alishawahi kwenda na Anerlisa.
Yeah.
Ni hoteli fulani ambayo kiukweli lazima uwe na mapene chenchi kuweza kumudu kukaa hapa.
Yenye hadhi. Yenye hadhi.
Sasa yeye anasema atakaa kwa mwezi mmoja, na ameposti video hizi ambazo utaendelea kuzitazama hapa, zikionyesha tu view ya Dubai, maeneo tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Lakini pia utamwona yeye mwenyewe akiwa anajisnap kwenye mavioo na nini. Ni mambo mengi kiukweli. Na sijui kwa nini hili bata limekuwa zito namna hii, wakati ambapo watu wengi walitarajia kuona labda anaumia ama kuna ukimya fulani hivi kutokana na hizi story ambazo zipo za yeye kuachana na Konde Boy.
Yeah. Yeah, ni kweli. Na kuhusu bata kwanza tunaona kipindi yupo na Konde ile kwa pamoja. Tumeshuhudia wakila bata sana Zenji, wakienda mbuga za wanyama huko, unajua wakienjoy pamoja. Alafu baadaye tena zikaja hizo za kwamba Kajala na Bwana Konde wameachana. Na Kajala tukaona kama hivyo amefuta picha zote za Harmonize, amemunfollow, unajua zile. Alafu kingine pia tunaona yupo karibu na Juma Lokole. Ule ukaribu wao watu wanasema vipi, kwa sababu Lokole tunaelewa yuko pande gani.
Yeah.
Kajala na yeye na Lokole tunaona wamekuwa wana sana na anapostiwa kweli na Juma. Kwa hiyo ile pia watu wakaanza kuona huu karibu wa Kajala na Bwana Juma, pengine inawezekana kweli upande wa Konde tena hakuna nini, hakuna amani kule. Lakini tunaelewa tumeona video hizo zimeonyesha yuko Dubai, ameenda kula bata na mtoto wake, umeona maisha ni mazuri, na kiukweli lazima uwe vizuri kwenda sehemu kama Dubai, kwenye hoteli ulipie, na hapa anakaa mwezi mzima, siku 30, kila siku lazima ulipie chumba, chakula.
Yeah. Burj Khalifa.
Ana hela huyu Kajala bwana.
Ana madolari wanasema.
Na hapo iko yeye na Paula tu.
Spend dollars, money, cash.
Kama mama yeye ndo anagharamikia sasa hapo.
Cash flows baby. Hela hizo.
Kajala ana hela she. Maana kipindi kile tunamwona yuko na Hamo, walisema kwamba Harmonize ndio anafanyeje?
Tonyo. Yeah. Anachunwa.
Anagharamia yeye kulipia kila kitu.
Kuna mtu mmoja basi ni kuchekesha alikuja comment akasema kwamba yani kwa hili bata ambalo Harmonize anampa Kajala, ndani ya mwezi mmoja account ya Harmonize itakuwa ni 0-0 yani.
Hakuna kitu.
Sasa kwamba wameachana baada ya Harmonize mpunga kukata ama ni nini? Of course Tanzania, hizi ni comments za mashabiki ambazo zimekuwa zinawekwa huko mtandaoni.
Ila bwana ya mambo haya. Lakini kwa hiki ambacho nakiona kama unavyosema, unajua inapotokea kuna tetesi kwamba watu wameachana, utaona kabisa aidha mwanamke ni kwa upande wa mwanamke kwake yeye labda anaweza kahuzunika au asiposti kwa muda, umeona, huwezi kuona furaha kama kweli ameumia baada ya kufanyaje, ya kuachana na mpenzi wake. Lazima kidogo kuna maumivu ya mapenzi. Lakini kwa Kajala Masanja tofauti kidogo.
Je, kwake mambo ni bulbul.
Na
Shangwe tu, raha tu, bata kama lote.
sifahamu kulipia usiku mmoja kwenye hoteli hiyo ni kiasi gani, sijajua, lakini najua ni gharama kubwa, ni hela nyingi.
Ni hela nyingi sana. Nadhani tukipata muda tutaweza kuangalia price ikoje.
Na chakula kama hivyo, mzee wangu
Na yeye amekaa kwa mwezi mmoja.
ana hela sana bwana.
Yeah.
Itakuwa yuko vizuri, maana huwezi kuwa mnyonge. Na hiyo ameenda tu kula bata yani na binti yake.
Imagine.
Maisha mazuri kabisa. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba Kajala yuko na, kuna watu walihisi labda atakuwa na stress au ana stress, lakini hii ni ishara kwamba yuko na amani kabisa.
Hana mawazo.
Hana mawazo na bata linaendelea kama kawaida. Unaona, japokuwa kwa hatuna uhakika sana, yani haijakuwa wazi kuthibitishwa ile hadharani kabisa Kama Harmonize na Kajala wameachana. Sema tu tunaangalia ishara, viashiria vinaonyesha pengine hili penzi limeshakufa, lakini bata ambalo Kajala anakula sasa hivi ni hatari. Ukiacha hizo video za Dubai, hapa TZ tu hii wiki iliyopita hii tumeona pia baadhi ya video zikionyesha hapo katika hoteli ana enjoy yani na mwanae yani wanakula bata nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maisha ya kuenjoy.
Aha.
Yeah.
Nilikuwa naangalia hapa gharama ya kukaa kwenye hiyo hoteli ya Burj Khalifa.
Yeah.
The Burj Khalifa rooms normally start at around $600 per night.
Bana bwana.
Yani usiku mmoja wanaanzia hapo. Kwa hiyo kuna vyumba vya bei zaidi ya dola 600, kwa maana ya kwamba kukaa kwenye hoteli kama ya Burj Khalifa kwa usiku mmoja ni zaidi ya dola 600, zinaanzia hapo. Kwa hiyo gharama ya chini.
Hiyo gharama ya chini hiyo.
Kwa hiyo kuna zaidi ya hapo, kuna kiasi kikubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo dola 600 kwa Tanzania, ukichukua hiyo ukazidisha, tufanye mahesabu haraka haraka hapa, kwa maana kwamba
Hiyo ni kama milioni moja laki ngapi? Milioni moja na
chukua dola 600, dola 600 au sio?
Mara 30.
Uzidishe mara 2300.
300, okay?
Yes. Unapata ni 1,380,000 kwa usiku mmoja.
Moja.
Sasa hii milioni moja,
Laki tatu
1,380,000 izidishe mara 30 ambazo ni siku za mwezi, unapata ni 39,240,000.
mara 30. Eh. Hapo amelala tu. Hajakula.
Na hiyo ni chumba kimoja sasa, kwa sababu amekwenda na mwanae. Na kuna video, no, kuna video akawa nimesikia anazungumza, anasema anamwambia Paula aende kwenye chumba chake.
Yeah, labda talala wote. Yeah.
So sijui nani analipa hizi hela, ni yeye mwenyewe ama I don't know man, it's crazy kwa sababu milioni 39 kwa mwezi mmoja kwa mtu mmoja kulala kwenye chumba cha bei ya chini kwenye hoteli ya Burj Khalifa.
Bwana bwana. Milioni 60. Eh?
Na yeye amekwenda na mtoto wake akisema kwamba wameenda kula good time, kula bata, na anasema kwamba watakaa kwa mwezi mmoja.
Yeah. Mmoja.
Kwa hiyo ni milioni 39 mara ngapi? Sijui amekwenda na mwanae na mwingine nani.
Yeah, hiyo mzigo. Bwana bwana.
Ana hela pengine bwana, amekula matangazo kipindi kile, endorsements kama zote na nini.
Eh, yeah. Ila mzee. Hata kama.
Unaweza kufanya mambo hayo? Yaani unaenda kuitupa milioni 39 hotelini tu.
Kwa sababu hapo kwanza hiyo kidabu hiyo inakimbilia kwenye milioni 70 huko.
Sasa hiyo mtaji mkubwa sana wa biashara.
Kwa sababu watu wawili hapo.
Kama unainua nyumba,
Hapo hajakula unajua bado nauli, yani hapo kama milioni.
yani kama unasimamisha nyumba yako inamalizika kabisa kwa hiyo hela, unapata nyumba fulani hivi kali sana.
Kwa Kajala kwa mwezi huu kama milioni 80 hivi anaweza katumia. Na nauli, kula nini?
Kwa hiki ambacho anatuambia, kama ni kweli atakaa mwezi mmoja hapa Burj Khalifa, basi anatumia hela nyingi sana kiukweli, kwa sababu kama ni mtu mmoja tu kwa gharama ya chini kukaa usiku mmoja ni dola 600 ambayo ni zaidi ya milioni 1,300,000 kwa mwezi, ndio hizo 39 milioni.
Kwa hiyo tumweke ni miongoni mwa wanawake ambao wana fedha Tanzania, fedha.
Sijui mi hapo nitakuwa mgumu kidogo kwenye kugusia.
Kama ameingia mfukoni mwake akatoa hela hizo, ana fedha.
Sponsor ni achie my one.
Ete? Inawezekana lakini pia.
Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.